Safi kabisa. Femi One tuko naye studioni kutoka Kaka Empire, atatuzungumze sana. Amesema kutipitoa, kama sijakosea nafikiri ni kusimama kwa kucha. Anasimama namna hiyo akiona mtoto wako moto wa kuotea mbali. Ataweza kunieleza zaidi kwa nini alikuja na hiyo line ya tipito. Lakini hapa tuko naye Dennis Njenga ambaye pia vile vile ndio meneja kule katika Kaka Empire. Karibu sana katika studio zetu, na hichi kiti ni cha Femi One, atakuwa anakaa baada ya muda usio kwa mrefu. Na pia vile vile pale niko naye Wago Nyiro ambaye pia vile vile ni mmoja ambaye yupo katika usimamizi wa Kaka Empire, anafanya yake, atakuwa anatuambia ni yapi ambayo anayafanya, na Samir Brai pia vile vile ambaye amefika katika siku. Lakini kabla tuanze mambo mengi, juzi tulikuwa na kikao tena hapa hapa studioni na haya ndio yalizungumziwa, tuyasikie, alafu itakuwa ni Dennis Njenga aweze kutuambia anasemaje kuhusu kauli hiyo.
Ile mistari wewe unaichukuliaje?
For me, as I said, I think niliwajibu kwenye blog, mlinipigia simu. King Kaka is one of the few creative artists and smart at the same time. And I respect him for his hustle. Eh? Unajua kila siku is all about driving attention and traffic to yourself as an artist. And he's able to do that. Whether he has a new song or not, he's able to do that. And definitely, kila siku studio kuna lebo kadhaa hapa Kenya. Wasanii huondoka usiku na mchana that I know of, but sijaisikia imekuwa story, lakini ya GrandPa inafaa kukua kila mahali. Kwa nini? Because that is a name that when you mention, it also give you the hype that you need. So he's smart.
So unamaanisha katika hizo labels ambazo zipo kuna Pacho,
Kuna Ulopa, kuna watu ni wengi.
kuna King na Kaka Empire. Unamaanisha nafasi ya GrandPa iko wapi sasa hivi? Kwa sababu kuna
Nafasi ya GrandPa. Actually, kila kitu nitakuambia Samir ni and malebo zinafanya kazi. Ulopa, Pacho, hao watu wote wanafanya kazi. According to me, wanafanya kazi. But when you come to ratings, my brother, GrandPa is number 1 till 99. Any other person is from 100, 101, 102, 103.
So unamaanisha Pacho, King Kaka wote wako nyuma yako.
Any other person from number 100, 102, 103.
Naam, na tujue kama ndio namba 2, namba 3, namba 4 ama namba 5, maanake namba 1 tayari ina wenyewe. Dennis Njenga, nakukaribisha katika Udaku sasa siku hii ya leo, na kwa kweli kwa sababu wewe ndio kwenye Kaka Empire itakuwa ni vyema zaidi kauli ile uweze kutujibia. Unakubali kwamba nafasi ya kwanza imekuwa ni vigumu kuweza kuichukua katika hii industry?
Asante Rashid. Sasa I think kile naweza sema na huyu jamaa amenipendeza na hiyo confidence yake. He's very confident akisema sisi wengine tuko pale nyuma. But one thing I want kila mtu aelewe ni kuwa Kaka Empire si recording label. Kaka Empire ni management stable. Kaka Empire huwa tu record mziki. Uelewa? Huwa tuna manage zile brand ambazo ziko kwa mziki. Sijui kama Kiswahili yangu haiko vizuri lakini umeelewa.
Tunakuelewa ni kwamba unawasimamia kazi za wanamuziki, hampiki mziki kama Kaka Empire.
Exactly. Hatupiki. So see, I cannot compare myself with GrandPa. I cannot compare myself with any other recording label because I am not a recording label. I am a management stable. Yeah.
Sasa hivi unasimamia wasanii wa gani?
Nafikiri Samiri,
Kama wasanii unasimamia katika Kaka Empire kuna wasanii wa gani katika hiyo label?
Tuko na Avril, tuko na King Kaka mwenyewe, tuko na Femi One, kuna Owago Nyiro, niko na pia DJs wawili wanaitwa Empire DJs, kuna Legs na DJ JR. Ndio.
tuseme kitu na tutakuja tuzungumze sana, tujizungumze katika Femi One. Kujiunga kwako na Kaka Empire kumeweza kukusaidia vipi kama mwanamuziki ikija katika masuala ya usimamizi wa kazi zako?
Kumenisaidia kurahisisha kazi kwa sababu ukiwa mwanamuziki kuna ile hustle ya kurecord. Sijui kama hustle ni correct
Haya,
Ni sawa, ni sawa,
Kiswahili.
sawa, uko
endelea.
Kuna ile hustle ya kurecord mziki na
fresh, uko poa.
Aha.
pia kuna ile kushoot video. Especially mimi walinichukua kama sijakuwa hata brand. So mimi walinichukua nikiwa huko bado chini. So wakanirekodia mziki na pia wananishutia videos. So walinirahisishia hiyo kazi kwa sababu hata at the end of the day ningeenda nirecord mziki singejua mahali ya kuipeleka. So management inakuja kurahisisha hiyo kazi.
Nakuja kurahisisha hiyo kazi. Wago Nyiro. Unajua watu wengi ilipokuwa tunawaambia kwamba Kaka Empire pia yuko Wago, maswali mengi yaliweza kuibuka kwamba watu wanajua kwamba labda pengine Kaka Empire ni mziki peke yake, na mimi na wewe na mziki najua ni mbali mbali sana.
Wajaribu kusema nini? Siwezi imba nini?
Huwezi imba, najua kucheza unaweza, lakini kuimba huwezi.
Hawezi kuimba, kucheza unaweza.
Naimba kwa bafu. Mi huimba.
Lakini utuambie Kaka Empire, yani nini ilikuja mpaka watu wakaona kwamba wewe naye uko ndani ya Kaka Empire? Ni wewe uliwatafuta, wao walikutafuta, na umefaidika vipi kama msanii wa uchekeshaji kuwa ndani ya Kaka Empire?
Kwanza kabisa wacha tujibu hiyo swali ya anaitwa Refiga.
Refiga.
Wajua kama nyumbani tuseme si wote tunatoka boma moja, na tuseme huyu ndio baba yetu. Nani mbaba hapa?
Ni mimi tu.
Tuseme huyu ndio baba yetu. Okay, huyu ndio baba yetu. Wajua tumesomeshwa na huyu tukakuwa wakubwa. Sasa imefika wakati we unaenda kutafuta kazi Mombasa. Huyu ako hapa Nairobi, mi bado Nairobi, huyu pia Nairobi. Lakini huyu tumemwacha wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Disemba ikifika watu wanarudi kukula Christmas nyumbani. So Refiga tujasema yeye si number one, ako number one ile ile huyu. Lakini sisi wale anasema tuko nyuma ndio tuna meki boma. Unaona? Lazima bila yeye hatungekuwa, hatujakataa. Lakini kubali umesomesha hawa watoto wako wakapepea nje.
Kwa hiyo ni kama ninavyokuelewa ni kwamba namwambia kwamba wasanii wale wengi ambao wako ndani ya Kaka Empire katika usimamizi ni wazuri hata wao kuweza kufanya mtu awe namba moja, sio yeye peke yake.
Ndio, si yeye peke yake. Ndio, lakini juu yeye ni mzee wetu, lazima tumuheshimu kama mzee wetu. Okay?
Nimekuelewa.
Ndio hiyo mtu wangu. Sasa tujibu kabisa, Kaka Empire si ya waimbaji peke yake na si recording label, ni ya artist management. Na huyu ndio manager wetu. Watu wakisikia Kaka Empire wanadhani ni ya King Kaka, yeye ndio mdosi, yeye ndio huyo pia ni artist kama mimi. Sasa hapo kwa Kaka Empire huyu ndio mkubwa, huyu ndio kusema kaa chini, simama, kaa tena. Ni huyu huyu huyu. So hao walini approach. Hao walini approach wakasema, Wago, wajua hizi event zetu hatuwezi kosa hata tuseme tunaenda wapi, lazima MC yako. MC, wajua watu wanadharau kazi ya comedian na MC kidogo. Sisi ndio watu kwa hii industry hatuchukuliwi serious. Unaona, hata tukikufa tunafinywa na tudungwe kama tumekufa ukweli. Unaona? Hamtuchukui serious. Sasa we, hata we kwanza venye unaniangalia unichukui serious. But hakuna event unaweza enda bila MC. Okay? And not all comedians wanaweza kuwa MC. Okay? Yes, so ni tofauti, ndio maana hawezi chukua comedians wote, walichagua Wago.
So waliangalia yule katika wale makomedia waliopo, yule MC mzuri na komediani mzuri.
Sidhani hiyo ndio waliangalia, itakuwa ni kama najipigia debe peke yangu. Sidhani, lakini kuna kitu waliangalia wakasema Wago ndio tunataka.
Lakini tukija kwenye masuala ya uchekeshaji, siku hizi hatukuoni katika ile program ya Churchill, inakuwa vipi?
Sasa hapo ndio ubaya wa Kenya. Unajua wa Kenya, ujua kama wajakuwa na Churchill, wewe si comedian. We are more than 100 comedians sahi. Okay? And on a Sunday mkiangalia ni wanne ama watano ndio wanakuja kwa TV. Okay? So pale ni platform, enda ujijengee jina. Okay? Hata class 1 uende class 2. Mtu ako class 1 anaenda class 2. Pale enda ujijengee jina from hiyo brand yako, kulia ama fanyia vitu zako nje. Ndio maana hata Kaka Empire imenichukua sasa tunapepea nje.
Kwa hivyo hakuna taharuki kati yako na Churchill.
Pale ni nyumbani venye nilisema tu hapa tutarudi December. Pale ni Churchill Show ni nyumbani. Pale ni nyumbani, anytime nikienda nitaperform. Lakini lazima sasa utafute kazi nje.
Na seme kitu, tuje kwa Dennis swali moja.
Nice.
Hapa una Femi, una King Kaka, yupo Avril, yuko Timmy Tdat pia tumeweza kumuona.
Ndio. Ndio.
Huwa unaweka vipi, una balance vipi katika mziki kujua kwamba huyu atoe kwanza, huyu maana kila msanii wakati mwingine anaweza, Femi anaweza kuambia mimi hii ndio time yangu, hii achilieni, na labda wakati mwingine wakati huo King Kaka atakuweza kuachilia na mwezi achilia kazi nne kwa wakati mmoja. Huwa inakuwaje? Kuna challenge?
Hakuna challenge. Huwa tunafanya one thing we do is tuko na team. Tuko na team ambayo ina handle each brand separately. So every year huwa tunakaa chini. Tunakaa chini na Femi One, na Owago, na Avril, na Timmy Tdat, na King Kaka. Tunauliza, what are your plans for the year? Mnapangaje? Tunafanya strategy alafu sasa tunaifuata. Huwa tulali tu tunaamka tunasema uko na mziki leo, uko na mziki, hapana.
Lakini kama msanii wakati mwingine unajua panaweza kuja idea ukajua huu ndio wakati wake, lakini wewe unamwambia tuliza boli kwanza.
Huwa inatokea, lakini unajua we stick to the plan. Wacha niseme hivyo. Ile vile tumeelewana na tumeagana kuwa itakuwa hivi, itakuwa hivyo. Sababu tunafanya hii, hatufanyi mziki peke yake. Hii ni biashara. Uelewa? Na kwa biashara lazima kuna zile sheria mnafuata. Ndio.
Tukija kwa Femi One. Femi One ambaye nilikuwa namjua kitambo, ulikuwa unafanya kazi na Samantha.
Femi One alikuwa tofauti sana. Zamani ulikuwa unafanya, naweza sema ulikuwa unafanya hip hop hard knock. Siku hizi umebadilika. Hata katika zile picha ambazo unatupia kwenye mitandao ya kijamii, picha zako ni za uchokozi hivi.
Wataka kusema nimekuwa sell out.
Picha za uchokozi, mtazamaji, inamaanisha zile picha ambazo unaziangalia unasema da, mzuri kweli. Tuambie hiyo transformation ilikuwaje kwa yule Femi One wa kitambo mpaka sasa hivi?
I think ni growth as an artist na pia as a person una grow. Na vile Dennis amesema, at the end of the day hii ni biashara. So nilikuja kuona hiyo hardcore rap iko na watu specific ambao wanaisupport. Na mimi at the end of the day ni biashara, lazima nitumbuize kila mtu.
Kwa commercial.
So ndio maana actually ndio maana niliamua kufanya Tipito, kwa sababu Tipito ni something very different na zile ambazo watu wamezoea nikifanya.
Commercial. Commercial. Tuje kwa Dennis. Kuna wakati kunakuwa na issues ambazo kunakuwa na double booking. Timmy yuko na show Machakos na yuko na show Eldoret usiku moja. Wewe una handle aje swala kama hilo? Kwa sababu nakumbuka kuna siku Timmy alikuwa na show Kitui na alikuwa na show pande za Machakos na Mombasa.
Ndio.
Na usiku ilifika nasikia kulikuwa na vurugu. Ilikuwaje? How do you manage double booking?
First of all, vile nimesema narudi, we have a team. So tuko na mwenye ana handle bookings, ana handle PR. Tunajua kila msanii ako na schedule yake. Na kama promoter ukinipigia simu, kitu cha kwanza nakwambia hata kabla tuongee maneno mingi ya pesa ama nini, nakwambia wacha ni confirm kama ako free. Yeah. Hiyo siku unasema alikuwa na show Machakos na Kitui, unaona ni karibu hapo. Hiyo saa zingine huwa tunafanya hivyo. Tunafanya show hapa labda saa 2 usiku, saa 6 unakimbia mahali pengine. Ndio. But there is a strict schedule that we follow. Na akibukiwa tuna note pale ako mahali fulani, so hatuwezi double book. Yeah.
Asante. Tuje kwa ndugu yangu huyu Owago. Siku za hivi karibuni, kama nasema miezi kadhaa zilizopita, kulikuwa na tetesi kwamba wewe na Fred Omondi hamwivi chungu moja. Kulikuwa na kwamba Fred Omondi alienda Marekani, alikuwa na host show fulani, alafu akakuacha kwa kuivi chungu moja, kuwa na issues kwenye blogs na vitu kama hivyo. Hizo tetesi zilikuwa za ukweli kwamba wewe na Fred Omondi hamwivi chungu moja?
Mimi
Yaani Owago unafurahisha. Unasema Owago aliachwa Marekani akiwa matani.
Ilikuwa hivi, Fred Omondi alikuwa na host show katika club moja humu jijini. So wakati Fred Omondi alikuwa anaenda Marekani, akamwacha ndugu huyu a host show pale. Ikawa akirudi kutoka Marekani, ikawa Fred, wewe
Aregeshe show ya mwenyewe.
haije show, lakini sasa ikakuwa wewe ndio una host. Hizi ni tetesi ambazo tumeziangalia kwenye mitandao ya kijamii. Ilikuwaje?
sasa
Inaitwa Udaku sasa.
mimi hiyo sikujua ni issue sana, lakini ni poa umeileta. Unajua mi kama ndugu yako tunafanya kitu moja. Wewe ni comedian, mimi ni comedian. Kwa nini lazima ukiniacha kazi yako inamaanisha tunaelewana. Okay? Ukirudi tena uambie wacha tu ndugu yako aendelee, wewe sasa wacha tu, kuna kitu huyu mdosi ameona huyu anafanya yenye huko unafanya nini?
Haukuwa nayo.
Yes.
Kwa hivyo hakuna damu mbaya kati yako na Fred Omondi.
Sasa damu mbaya, damu ya Mjaluo na Mjaluo inakuwa mbaya aje jameni?
Kwa sababu unajua kwa mfano labda tutamtafuta pia Fred Omondi tusikie upande wake. Wewe waliona wewe ni special zaidi, wakasema huyu ana kitu fulani. Yeye mwenyewe hawezi kumind, akasema Owago amechukua kazi yangu pale.
Mi sina hizo, kama nazo sawa, lakini mi nilichukua, ni normal. Hata umenishtua kitu bado umeweka kwa akili, kitu ya 2 years ago.
Udaku sasa tunazo hapa file
Udaku sasa sinafai kuwe sasa, si udaku kitambo.
Lakini vizuri kwa pia umeweza kuliweka wazi.
Ni vizuri ameweka wazi kwa sababu
Yeah.
Femi One, kuna watu ambao wakikufuatilia katika story yako, katika muziki wako, ni kwamba wewe ni yule binti ambaye unaizungumza jinsi ilivyo, sio kwenda kukando kando. Nitasema kwamba katika muziki ndio yule bad girl wa muziki, kwamba mtu akikuchezea wewe umtukani kwa mitandao ya kijamii unamjibu kwa lyrics katika muziki wako. Hii ni style ambayo umeweza kuitumia kwamba utaenda nayo kwa muda, ama huwa inalazimika tu wakati mwingine useme kwamba acha huyu kidogo niingie studio nimjibu kitu fulani,
Si ni kitu ambacho kinatokea.
ama unapenda tu kujibizana na watu kwa muziki?
Sipendi actually, mimi watu ndio wao unichokoza. Sasa mimi sometimes inabidi kama artist na especially kama wewe ni rapper, Lazima ujibu na usijibu kwa mtandao kwa nini?
Naam.
Nenda studio, record mziki.
Maanake anazungumza, niliweza wakati ukiachilia mziki wako wa Pilau Njeri, niliweza kusikia kuona kwamba ni ujumbe mzito tena unaopeleka kwa mtu na wala ufichi fichi.
Pilau Njeri ilikuwa a wake up call. Mi ushinda nimesema hivyo kwa sababu tukiangalia Kenya, female rappers tuko wachache sana na industry iko male dominated, so sisi yani hatuonekani kabisa. So ilikuwa tu wake up call kuambia na we na nini na nani mmekimya sana nini, watu waamke.
Watu wamke. Deno, vipi kumanage wasanii hususan wa kike kama mwanamume? Maanake binadamu si kamili, inakuwaje?
Ah, okay. Vile naweza sema ni kabla umanage msanii lazima umjue vizuri, umjue kama si msanii. Sijui, you need to know him personally in his personal life. You need to understand their character. Unafaa kujua kama Timmy Tdat tu hakuli nyama ya ng'ombe. He doesn't eat red meat. Anakula tu white meat. King Kaka pia hakuli nyama choma. Yeah? Na kunywi pombe. So you need to understand these people personally. Now what we do at Kaka Empire is this. Vile mnamuona Femi One ama Owago, mnamuona kama msanii. But mimi naweza kuambia mipango yake ya kifamilia. Yeah?
Mwanzo hapo umegusa jambo la maana, baadaye utakuja nitakupa msanii mmoja uniambie mipango yake kifamilia ni ipi, lakini baadaye.
Hata mimi nataka nijue msanii kwa sababu amesema kuhusu nyama, nataka nijue zaidi kuhusu maisha yake ya ndoa.
Kwa hiyo ni kwamba kwa ufupi unasema kwamba lazima muweze kujuana na wasanii nje na ndani ya maisha yake ya muziki, itakuwa rahisi kuweza kumsaidia.
Nje na ndani. Kweli, kweli. Ndio.
Kuna wakati mwingine wao wana maisha yao binafsi ambao wataweka picha zao za kijamii.
Ndio.
Wago atakuwa na marafiki zake aweke Femi One, Timmy Tdat, King Kaka, Avril.
Yeah.
Labda pengine picha ile iibue hisia tofauti katika mitandao ya kijamii. Wewe unashughulika nayo vipi? Mfano kama Timmy Tdat ambaye kila siku anahakikisha kwamba lazima Rashidi ame click, ame double click.
Kama kuna Awe double kick.
Naam.
Sasa kwa kila brand kuna the different things that they bring out. Kama ukimwangalia King Kaka na Timmy Tdat wako tofauti kabisa. Yeah? King Kaka akitoa shati akiperform itakuwa story kubwa sana. Huyu jamaa anatuonyesha uchi wake. Lakini Timmy akitoa ile shati yake akiperform watu wanapenda hiyo.
Au kama unasema kwamba King Kaka na kitambi, Timmy Tdat.
Sasa ameanza kuwa na kitambi by the way. Ndio eh?
Kena kuna kitabu.
Ameanza kuwa na kitambi, lakini kile naweza sema ni you need to understand also your target market. Kwa sababu wale tuna target na brand ya Femi One si wale tuna target na brand ya Owago Onyiro. Very different. So once you understand that, you are able to understand what content utaweka pale kwa social media. Yeah.
Kwa ufupi ni kama unasema kuna vitu vingine unaweza kumruhusu Timmy Tdat afanye kwa jukwaa na kuna vitu huwezi kumruhusu King Kaka afanye kwa jukwaa, kwa sababu kila mwanamuziki ana safari yake tofauti.
Yeah. Ndio. Ndio, lakini kuna ile line tumeweka asipite. Akipita hapo naomba relax kidogo. Yeah. Yeah.
Tuje kwa Femi One, amenyamaza sana. Femi One, swala la wasanii wa kike kuperform na vitu kama hivyo. Kwa mfano wewe uko katika mahusiano, uko kwenye relationship, inakuwaje labda umekuwa booked for let's say 3 days consecutively, uko hapa, uko Mombasa, uko Nairobi, mume wako anakuchukuliaje?
Sijaolewa kwanza, usiseme mume.
Kwa hivyo mshina.
Ni biashara, ni kazi, ni kama venye pia yeye anaweza itwa kazi ama apigwe transfer aende Mombasa. At the end of the day ni kazi.
Na kulikuwa na tetesi kwamba unatoka kimapenzi na footballer fulani. Ni kweli ama ni uongo?
Mgani?
So una date mtu wa ofisi?
Footballer hivi.
Labda, labda.
Wewe.
Labda.
Tumwage mtama tuache kwa sasa.
Wacha kwa sasa.
Tuje kwa Dennis.
Kwa ufupi wewe hujatueleza kitu ukituambia kwamba ana date footballer alafu unasema tumwage mtano tuache kwa sasa.
Amesema tusireveal sana, lakini cha msingi zaidi inasemekana kwamba Femi One anatoka na footballer
Hatujaelewa wa wapi nani nani.
wa humo nchini.
Nye ni udaku sasa.
Wa humo nchini.
Wewe apilo sio hela inakuachia nini?
Lakini tukuje kwa Dennis.
Aha.
Dennis, umesema unajua wasanii personal sana. Unajua kama Timmy, Hali Nyama, unajua Rabbit na vitu kama hivyo.
Yeah, yeah. Yeah.
Tuje katika swala la Timmy. Timmy ameonekana sana siku za hivi karibuni, anapiga picha za kiajabu ajabu na Dela. Very soon alikuwa anatoka na Kush Tracey. Hii ni strategy kwake ama inakuwaje?
Wacha kucheka Wago.
Sawa. Boss.
Timmy ni Timmy. Wacha niseme hivyo, ndakujibu hivyo. Bila kufanya hivyo hamtamjua kama Timmy Tdat. Ule ndio Timmy sasa.
Yeah. Bila kufanya hivyo mtamjua kama Timmy Tdat.
Lakini sasa kuna swali moja maana yake labda nitaingilia kwamba anafanya vile inamsaidia katika muziki wake, lakini huwa wewe unajua kabla afanye vile.
Huwa mimi najua.
Kwa hiyo unajua kwamba yale mahusiano yalikuwa ni ya ukweli, si kiki tu za mitandao.
Yeah.
Unaweza kutuambia kwamba ilikuwa ni ya ukweli mahusiano ama ilikuwa ni mbinu tu ya kuweza kuuza muziki wake?
Kuconfirm kama ni ukweli ama uongo ndamwachia yeye. Sasa umemleta Timmy kwa show confirm.
Hapana, ni vizuri. Unajua Timmy anakuwa anacheza cheza hivi sana. Lakini cha msingi zaidi ni vizuri unakuja hapa na uko una represent.
Yeah.
Twende kwa msanii mwingine ambaye ni King Kaka. Siku za hivi karibuni tumeangalia katika mitandao ya kijamii, tumeangalia King Kaka wanarushiana maneno na Prezo, msanii Prezo. Kwanza King Kaka kamtaja Prezo lakini alikuwa anamaanisha president.
Yeah.
Lakini baadaye Prezo akaona kwamba ni King Kaka.
Yeah.
Naye Prezo akaenda kwenye mitandao ya kijamii akaandika mambo yake na akasema kuhusu risasi na vitu kama hivyo. Unazungumziaje hii issue ya King Kaka na Prezo?
Waongelea Prezo wa Kenya ama Prezo wa musician?
Naongelea Prezo musician.
Ah, okay. Hiyo siko sure kwa sababu mara ya mwisho niliona ameanza kuuza sungura. Sasa sijui kunaendaje.
Sungura, wajua Rabbit anaitwa Kaka Sungura. Kitambo alikuwa anaitwa Kaka Sungura. Ndio najua wewe unaelewa kwamba wanatupiana vijembe.
Lakini niliona
Hii ni strategy, wewe unachukuliaje issue?
hiyo labda tumuulize King Kaka.
Kwa hivyo wewe kama manager hapo hivyo.
Hiyo sijui. Mimi kile najua nilimuona akiuza sungura. Au alisema anauza sungura.
Anasema anaweza sungura.
Yeah.
Hii Kaka Empire sasa hivi ni kwamba Femi anaweza kuamua atakwenda kuimba na record label fulani, labda Avril amua akaenda record label fulani.
Yeah.
Huwa lazima ashauri usimamizi wa Kaka Empire kwamba nina project nataka kufanya, ama anakipenda tu producer fulani akisema kwamba ni Sedo ataenda kwa Sedo, akisema ni Sita ataenda kwa Visita, ama mpaka nyinyi muweze kukaa muweze kumshauri.
Industry yetu sasa hivi ni ndogo sana. So watu wanajua na haraka. So unaweza jua Femi One, unaweza jua Visita ndio wapige simu. Ile muhimu ni kuwa ile vile ndarudi tu mali nilisema strategy na ile plan tumeweka, bora anaifuata. Huwa tumwambii usifanye hivi, usifanye hivi, kwa sababu Kaka Empire, the one thing that we believe is, and the one thing that we work with is the artist is the king.
Usifanye na huyu.
So yeye ndo anatuambia kile anataka, si tunamsaidia kufika mahali tunafaa kufika.
Unaweza kufanya naye mipango ya kuweza kusajili mtu yote ndani ya Kaka Empire?
Yeah, very soon we'll be announcing a very new artist that we are signing. Maybe in the next 4 weeks. Yeah.
Wow.
Na labda kabla tuende kwa Owago, Femi One, tumeangalia kwamba unataka kuachia Tip Top Remix. Pale ndani kuna nani? Labda tumwagie mtama hapa.
Mtama simwagi. Lakini itatoka most probably next week.
Inatoka lini? Next week. King Kaka yuko ndani.
Mi sisemi.
Msanii mmoja basi, tuambie msanii mmoja.
Mimi.
Yeye mwenyewe.
Femi One.
Owago, kuna kijana ambaye umekuwa ukimweka katika mtandao wako wa kijamii, mtoto wa kivulana sana, sio sana lakini mara kwa mara unamweka. Ni nani wako kijana huyo?
Kijana fulani.
Mtoto wa kiume.
Ni kijana, huyu ni fan wangu wa number 1. Ni fan tu.
Labda nikuja kwa Deno.
Aha.
Katika label kama hii. Kwa mfano uko na King Kaka, uko na Femi One, uko na Avril, uko na ndugu yangu Owago hapa. Kuna wakati wengine labda Femi One apati shows na anataka aishi, ajipake makeup vitu kama hivyo, akae vizuri. Huwa kuna kuwaga na hiyo monthly allowance ukiwa katika label.
Kila msanii tunafanya naye kazi vitofauti, lakini kile naweza kuambia ama vile naweza jibia swali yako ni kuwa wasanii wetu wako sawa, wako sawa. Ukiwaona wako sawa, si ndio?
Owago uko sawa?
Hata jana.
Unaendesha gari gani?
Gari, kwani gari ndio kuwa sawa?
Tunataka kujua.
Wewe maisha yako ukiwa na gari uko sawa?
Tunataka uko sawa? Unajua huyo amesema uko sawa, wewe uko sawa?
Mimi niko sawa.
Femi One uko sawa?
Kabisa. Niko sawa.
Kabisa 100 100.
Mimi sisemi kitu, nafikiri itakuwa ni jambo la busara sana kuweza kuwashukuru, lakini kwa kumalizia tu zaidi ni kwamba kuna mtu ameweza kunitumia ujumbe wake binafsi, anasema kwa jinsi ambavyo wasanii wenu ni wasanii watajika na wanafanya kazi nzuri.
Wako sawa.
Je, mshawahi kufikiria kuweza kuanzisha record label Kaka Empire?
Yeah, very soon tutakuwa tunafungua studio. Kwa mtandao umekuwa tumeona tumeweka poster kidogo kusema studio iko almost done. Yeah. Lakini vile ndasema ni kuwa we are still a management stable. Hata kama hiyo studio itafunguliwa, itakuwa process kuwa kukua sasa recording label, kwa sababu pia hiyo ina kazi mingi, lazima tukae chini.
Na vipi mtu anaweza pata labda anataka kuwa manage, labda mimi kuna msanii huko nje.
Mimi hata mimi mwenyewe sio useme labda, mimi nataka kuwa manage na Kaka Empire.
Huwa tuna timu ambayo iko on the ground na tunafanya usajili wa wasanii every June.
Naam, naam, naam.
Every June.
Yeah, every June.
So
Kwa hiyo nisubiri Juni ni magharibi.
lakini wale wanasainiwa June, tulifanya research yao last year. Kutoka last year June.
Hata huyu anaweza msign June.
So nitaanza kumwangalia, naweza kumfuata nione kama anaweza.
Ngoja. Sasa wewe usainiwe kama nani?
Si mimi ni artist
Nasema
Artist wa?
wa habari.
MC huyo.
Unakuja kusoma habari Kaka Empire. Eti leo TV Tidat alitoa nguo Egerton.
Lakini wananchi sema shukran sana kwa kuja, Dennis kwa muda wako, asante sana. Shukran sana Femi One, Owago pia vile vile.
Asante, asante pia.
Unaweza niruhusu ni chape udaku na wewe? Si ni udaku sasa?
We
Ah, sawa.
Ufanye interview, eh?
Ya huyu.
Muulize, muulize.
Samir pia vile vile shukran kwa kuja.
atachoma. Huyu atachoma.
Huyu.
Asante sana Rashid. Unaweza kupata kwenye mitandao ya kijamii actually. Si ndio Rashid?
Mbona unimkata haraka hivyo?
Mimi nasema asanteni kwa kuja, na labda Ijumaa ijayo tutaweza kuangalia wengine wengi kutoka katika lebo tofauti tofauti na management tofauti tofauti, muweze kuangalia tofauti ya kazi.
Asante pia.
Okay.
Lakini kwa leo mimi nasema asante sana mtazamaji kuweza kuangalia Udaku Sasa, Mikiki Mikiki, Samiri Brayo Wago, Femi One, Dennis Nimrod Tapio tulikuwa naye vile vile, lakini tukiondoka labda tuweza kuondoka na kitu gani Nimrod?
Rashid, kwa kweli nilikuwa nataka kurudishia swali moja tu hapo. Wago amezungumza kuhojiwa na Samir hapo kuhusiana na ushindani wake tu na Fred Omondi. Amenichekesha akisema kwamba damu ya Wajaluo huwa haikosani. Sasa lakini mara kwa mara huwa saa nyingine wanabumburushiana mawe. Sasa sijui huwa ni mawe kusalimiana tu ama nini?
Nafikiri tumpe Wago tu mjibu Nimrod vizuri.
Nimrod amesema nini?
Mimi nimesema kwamba damu ya Wajaluo iko sana. Tumeweza kuona wakati mwingine katika siasa, hata katika nomination tumeona mchemka kabisa.
Mi kitu naweza sema hapo ni ujinga kwanza kwa hao watu wanafanya hivyo. Juu tuseme huu ni Mkikuyu, mimi ni Mjaluo. Maneja wangu ni Mkikuyu, mimi ni Mjaluo. Mbona tupigane kwa watu hatujui hata kwetu? Watu mnaona mnapatana kwa gazeti. Okay? Watu mnapatana tu kwa TV. Mbona damu imwagike? Unaona?
Kwa hiyo katika ushauri kwamba akipata yoyote watu wakubali matokeo.
Si nijibu hiyo swali.
Nimrod sio mimi, Nimrod.
Nimrod, tuonyeshe hata kidogo, hata siku moja jameni.
Sawa sawa.